Hello hello, e bwana, mambo vipi? Ni Mr Analyst Online Media. Yes, kama kawa kama dawa, tunaendelea na uchambuzi kuhusiana na matukio tofauti tofauti ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala ya kimichezo. Basically katika timu hizi mbili kubwa za Kariakoo tunazungumzia Dar es Salaam Young Africans na mhasimu wake mkuu ambaye ni Simba Sports Club. Yes. E bwana, leo katika pita pita zangu katika social networks ama social media, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, bwana, nikikutana na mada ambayo ilikuwa inahusisha kigogo mmoja wa Kariakoo akiwa analalamika kuhusiana na ratiba the way inavyokuwa imekaribiana baina ya mchezo mmoja na mchezo mwingine, hali ya kuwa kuna baadhi ya wachezaji wake ambao ni wengi na tegemeo wakiwa majeruhi, kitu ambacho to me hakiku make sense. Yes, kwangu mimi hakiwezi ku make sense kuhusiana na mchezo baada ya mchezo, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kwa timu hii kukutana na changamoto za design hii. Tunakumbuka msimu ambao Yanga waliingia fainali ya CAF Confederation Cup, I think ilikuwa 2022 2023 chini ya kocha Nabi. Ni msimu ambao Yanga walikuwa na mechi za jirani kutokana na ratiba yao kubana, wakiwa wanahitajika CAF Confederation Cup pia NBC Premier League, wakati huo kuna kombe la shirikisho la CRDB. Hiyo hali ilipelekea timu hii kuwa na mrundikano wa mechi ambao ulisababisha timu hiyo kucheza mechi mfululizo, kwa sababu kuna wakati walikuwa wapo katika mashindano ya klabu bingwa, wakati huo wakicheza kule pia wanatakiwa waje kushiriki NBC Premier League, hapo hapo kuna FA competition. Kwa namna ambavyo wanaongea wadau na wapenzi wa klabu hiyo, pia hata wachambuzi wa baadhi wa mpira, kwangu mimi naona tofauti, kwa sababu kulingana na upana wa kikosi chao ambao kila siku wanajigamba na unaonekana kweli Yanga ina utajiri wa wachezaji ambao kiwango kiuhalisia uwaga vinaonekana kama vinakaribiana. Kwa hiyo kuumia kwa mfano kuumia kwa Depu hakuwezi kusababisha Yanga kudrop kwa sababu before him alikuwepo Prince Dube ambaye tunajua ubora wake kikawaida, sio mchezaji mbaya, sio mchezaji hatari, sio mchezaji mbaya pia. Means ni average player ambaye kwa uhitaji wa Yanga na ligi yetu ni mchezaji ambaye anaweza kufiti kunako klabu hiyo. Pia kuumia kwa Clement Mzize pia hatuwezi kuiweka kwa sababu Mzize since msimu umeanza I think alicheza mechi chache sana kama alicheza. Yes, mpaka alipokuja kucheza tena mechi ya klabu bingwa dhidi ya FAR Rabat na ile ikawa mechi yake ya mwisho pia kushiriki katika mashindano yoyote ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kumhusisha juu ya michezo hii ambayo inakaribia ni kunajisi mpira na kuzungumzia dhambi ambazo tunazipata waziwazi. Yes. Apart from hiyo kuna ishi ya masaa 72 ambapo timu inatakiwa icheze kulingana na wakati sahihi. Kwa mechi moja na nyingine lazima kuwe na gap at least la siku 3, kitu ambacho Dar es Salaam Young Africans wamekilalamikia, na kwa hili mimi naungana nao kwa sababu ukiangalia mechi baina ya Azam ambayo imechezwa tarehe 15 mpaka kesho tarehe 19, masaa 72 net hayajakamilika, lakini inawezekana kulikuwa na changamoto, ila tukirudi katika kanuni na sheria hii hapa Yanga wamenyongwa waziwazi. Tukirudi tena katika masuala ya majeruhi, tunaenda katika upande wa Simba Sports Club ambapo baada ya Yanga kutoa majeruhi wao ambao wanakumbana nayo katika siku za karibuni, pia kupitia peji rasmi ya msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali, tunaona naye alikuja kutoa orodha ya wachezaji wao ambao pia ni majeruhi. Kwa hiyo alikuwa anatoa ile statement kumaanisha kwamba Yanga wasitoke hadharani na kuweka majeruhi wake wazi, just like wanataka sympathy za washabiki pamoja na wapenzi wa soka, kitu ambacho ni cha kawaida. Yes, na ukiangalia ni kweli kwa sababu Simba wana majeruhi wengi ambao ni tegemezi pia. Kuna Pimpin Kamara, kuna nani Wilson Nangu majeruhi, kuna Abdulrazak Hamza naye ni majeruhi na wengine kibao ambao pia ni tegemezi kwa upande wao, lakini wao hawajatoka nje kulalamikia majeruhi na mkaribiano wa mechi baina ya mechi moja au baina na mechi nyingine. Lakini cha kushangaza katika timu hizi hizi mbili ambazo zilikuwa na ratiba zinazofanana, kuna malalamiko pia kuhusiana na ratiba upande wa Yanga na upande wa Simba, kwa nini hazifanani? Hapo pia bodi ya ligi ambao ni wasimamizi wa ligi yetu wanaonekana kuna sehemu kweli wamefanya vibaya, kwa sababu haiwezekani Simba ambao alikuwa na mchezo na TRA United siku ya tarehe 14 mechi ile ikahairishwa mpaka hapo imevuka, wana mchezo mwingine tarehe 19. Wakati huo Yanga aliocheza tarehe 15 big match na Azam FC ana mechi tarehe 18.
Hapa kuna kitu lazima kiangaliwe ili kuweka msawazo katika mazingira yetu. All in all, Simba Yanga ni mapacha, ni vigogo na ndo uchumi wa NBC Premier League. Kwa hiyo tutegemee vitu kama hivi vikitokea, na kawaida ya hizi timu ni kwamba mmoja akifanyiwa hivi basi mwingine anatakiwa afanyiwe hivi, kitu ambacho kiutaratibu hatuwezi kucompare au kukiassume katika hali hiyo. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mtazamo wangu kuhusiana na malalamiko hayo ambayo yanaendelea katika social media na sehemu nyingine za wadau wa michezo. Huu ni Mr Analyst Online Media, usisahau kulike, comment na kusubscribe.